Mume wangu, hivi wiki imeisha tuko na huyu mtoto. Mahali alipo wazazi wake wanamtafuta.
Ni kweli. Lazima anatafuta kwa sababu kuna kama siku 5 mimi niko na wazo, lakini sijui itakuwaje.
Wazo gani?
Mimi nimeona nipige picha huyu tumposti kwa nini kwa mitandao yangu. Pengine naweza bahatika niposti na namba yangu, pengine naweza bahatika na mtu mwenye anamjua, alafu itakuwa imetusaidia pia, kwa sababu kukaa na mtoto wa mtu sasa hivi na venye hali ni mbaya hii, inaweza tuletea madhara baadaye.
Eh, ni kweli hiyo ni wazo nzuri. Hebu tumposti sasa hivi tuone kama tunaweza pata wazazi wake.
Umeona unaje?
Maanake pia ni mwanamke kama mimi. Lazima mahali alipo ana wasiwasi, hajaona mtoto wake siku nyingi.
Ni kweli unaongea, unaona huyu? Huyu hapa alikuwa amepotea. Akapostwa jana. Mbona unacheka? Leo amepatikana. Hebu mwite basi tujaribu.
Kata! Njoo mama. Hebu nenda usimame pale wakupige picha. Sawa.
Kuja nikupige picha mama, wajua dada anakutafuta sana nyumbani. Nikupige picha, tutumie picha zako uende nyumbani. Sasa fanya style. Simama, songa songa hapa. Songa songa hapa mama. Haya, fanya style. Fanya style. Na nyingine. Songa songa. Unaweza enda nyumbani ukacheze, ukaendelea na kazi zako. Nilisha post tayari.
Mke wangu leo tukae hapa bana, mambo ya kuzunguka zunguka leo hamna.
Anselina simu yako. Wewe sio mtoto wangu kata huko.
Wana nini bwana?
Ha? Mbona sasa uko kwa mtandao basi elewe. Hebu soma.
Kwani nyanya yake hana mtandao?
Soma, mimi sijasoma, sijui tena mimi wa zamani ile sijasoma mwenzio, sijui kusoma, sikuenda shule.
Na hii ni Kata amepotea, mwenye anamjua apige simu kwa namba hii hapa.
Sio Kata tulimwacha kwa mama.
Sasa nimekuuliza kwani mama nyanya yake hana simu?
Hana simu kubwa yake.
Hebu mpigie umuulize.
Ah, sawa basi ngoja niende mbio.
Nenda haraka.
Ah, sawa.
Nimesikia kuna mtoto ampotea. Mbona mjukuu wako simuoni hapa na yuaitwa Kata? Huo mjukuu wako yuaitwa nani?
Mamake mwenyewe alikuwa hata anitumia hata dada. Mimi nikaona mambo hapa ni magumu, mimi mwenyewe hata sina mume hapa. Nikaenda mweka mahali.
Ulimweka pali gani?
Nienda mweka barabarani.
Unaenda kumweka barabarani. Je, kama ni huyo mwenye ampotea?
Ah, tabidi basi tuende kwa mzee wa mtaa, kwa mama mtaa.
Kwa mzee tutaenda tutafanyaje? Tuna la kufanya sasa hivi.
Ah, twende.
Eh, twende.
Mwanangu, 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 mwanangu.
Habari yako? Habari yako? Nimekuona mposti mwanangu. Kata. Ni mwanangu mimi. Uko saidi gani? Kwa mama mtaa hapa. Naja. Naja sasa hivi. Haya. Twendeni kwa mama mtaa.
Twendeni.
Twendeni, twendeni.
Haya, mpigie mmeo. Akupendi wewe wala mwanao. Mpigie.
Halo mume wangu. Njoo hapa kwa mama mtaa, niko kwa mama hapa lakini nataka tuonane hapo kwa mama mtaa. Ah, sawa sasa hivi basi. Haya.
Mwanaume gani wewe aliokuoa? Mwanaume sokwaje?
Asa mama twende. Jamani watu wenyewe roho mbaya. Mama mtaa mwanangu ampotea. Mama mtaa mwanangu ampotea. Nimeambiwa huyo ambaye chukua mwanangu kwa.
Soda mtulie huyu.
Subiri, keti chini kwanza. Kuwa na nidhamu.
Mwanangu ampotea.
Kaa chini kwanza. Hapo hapo kwa mama mtaa.
Mwache mama, kuna shida gani?
Mwanangu ampotea. Ampotea mwanangu.
Tulia mama, nataka mmoja mmoja aongee.
Sasa mke wangu yule mwenye amesema amemposti amepiga simu akasema tumsubiri kwa mama mtaa. Mbona sasa hii hatumuoni hapa, yuko wapi?
Ni kweli hiyo simu ilipigiwa kweli, wanasema wako njiani wanakuja.
Sawa basi tumsubirini.
Haya, acha tumsubiri.
Hello. Ah, sawa sawa, nipe kama dakika 10 hivi nitakuwa nimefika hapa. Haya. Sasa mimi basi niwaache kidogo.
Waje saa ngapi sasa?
Naja kama dakika za kuhesabu hivi nitakuwa nimefika.
Sawa basi nitaacha nitamalizana nao.
Sawa mheshimiwa. Haya.
Haya. Mwanangu. Mwanangu.
Habari zenu?
Mwanangu.
Karibuni, karibuni.
Asante. Mwanangu. Mwanangu.
Sasa mimi nikakupigia simu nikakwambia nimepata mtoto. Nikakwambia nimepata mtoto kwa sababu nilimpata niko na wiki 2 sasa hivi. Nikabidi sasa leo nitumie akili ya kuwa nimposti ili watu wamjue. Sasa kwa bahati nzuri nikapigiwa simu na mamake akanambia, nikamwambia kama aje hapa kwa mzee wa mtaa ndo tumefika. Huyu ni mke wangu na huyu ni huyo mtoto mwenye niliokota.
Ah, mama, mtoto alipotea lini?
Mtoto tumekuwa naye karibia wiki moja.
Eh.
Sasa ni katoa wazo kwa mume wangu tumposti Facebook kwa mtandao, pengine tunaweza pata wazazi wake.
Eh.
Bahati nzuri tukapata mzazi wake, ndio tukapigiwa simu tukasema tukutane kwa mzee wa mtaa.
Eh. Eh.
Ndio sasa tumefika saa hii tujue mzazi wake ni yupi, tusije tukadanganywa kumbe si mama yake. Ndio tunataka tujue kama ni mama yake kweli ama anatudanganya kusudi tumpoe mtoto.
Mamake sawa, lakini huyo mtoto kulingana na vile mmekaa naye hiyo wiki yote, huyo mtoto mpaka apimwe,
Apimwe nini sasa?
maana umekaa naye muda mrefu.
Wajua ukisema hivyo kulingana venye nilimpata na mazingira mabaya, na mimi ni kama mzazi nikabidi nimsaidie kukaa naye. Sasa nikaona nikaja naye nikakaa na mke wangu vizuri, tukaamua kukaa naye, lakini sasa venye tukaona muda utakuwa mrefu na hatapata wazazi, tukabidi sasa tutumie njia ya digital ili tupate msaada kidogo, lakini kwa bahati nzuri pia tumepata msaada.
Huyu mpaka apimwe kwa sababu mtoto wa kike huo muda wote.
Sasa mama atapimwa nini wakati amekuwa na mimi? Mimi ni kama mzazi. Sasa huyu ni mume wangu alimleta kwangu.
Tukakaa naye mimi na mume wangu. Sasa itakuwaje apimwe wakati tumekuwa kwa nyumba, wewe na bibi yake na huyu ni mtoto?
Hiyo itakuwa si haki.
Si haki hiyo mama.
Mimi nilitenda wema, leo usinilete wema usiniletee ukawa ubaya kwangu, kwa sababu nilitenda wema kama mzazi na nikaamua nitumie njia hiyo, na siku eti mambo ya kwa masuala wasema apimwe, ina maana mimi nilienda kinyume na venye, yani venye umemaanisha njia mbaya, ndio maana unasema apimwe. Sasa hapo ingekuwa mimi sijaoa, hapo ndo ungenishuku vibaya, lakini mimi na mke wangu ukimsema apimwe itakuwa hapo utakuwa umenionea.
Haya, bodyguard. Huyu nataka awekwe ndani.
Ndio.
Ah, mbona mume wangu awekwe ndani mama wakati
Ah, huyu awekwe
Mpaka dakika.
tumetenda wema?
ndani, anawekwa ndani.
Ngoja kwanza.
Lazima uende ndani kwanza.
Mimi siwezi
Mbona awekwe ndani
Lazima uende ndani,
kama
jameni?
lazima uende.
nitaenda ndani
Si mume wangu basi mbona
Kwa nini usiende ndani?
nipewe gharama zangu zenye nilikaa naye.
Eh.
Gharama zipi na umekaa na mtoto, umekaa na
Unajua
Hapana, mume wangu
mtoto,
wewe
tumekuwa
umekaa na mtoto ndio, umekaa
kazi yako ni ulinzi.
Wewe pelekwa ndani wakati tumekusaidia, mbona umekuwa kama
na mtoto. Mama,
Nipelekwe ndani.
mtoto wangu?
mama, tulia.
Wewe kulea mtoto, wewe
Ngoja,
Wewe twende huku
mbona hujui kulea mtoto?
nisikize.
kwanza, wewe twende huku, wewe twende huku, wewe twende huku, njoo.
Wewe hakuna cha kwenda ndani, mleteni mume wangu. Hakuna mahali anaenda.
Ngoja. Nani?
Haendi mahali.
Kamata, kamata, shika, shika, twende zetu.
Haendi mume wangu, haendi mahali. Wewe
Shika, muingize ndani. Twende, twende, twende.